Rais Dr. John Pombe Magufuli amemsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya vitambulisho vya Taifa yani NIDA Dickson Maimu ili kupisha uchunguzi wa matumizi ya fedha kiasi ya shilingi bilioni 179.6 zilizotumika mpaka sasa katika mradi wa vitambulisho vya taifa. Maamuzi hayo ya rais yametangazwa na katibu mkuu kiongozi Ombeni Sefue katika mkutano wake na waandishi wa habari hapa jijini Dar es Salaam. Ifuatayo ni taarifa hii.
Licha ya hatua hizo, Rais Dr. Magufuli ameitaka Mamlaka ya Manunuzi ya Umma PPRA kufanya ukaguzi wa manunuzi yaliyotumika katika mradi huo pamoja na ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi hususan katika kuhakiki thamani ya fedha na matumizi yake, lakini pia TAKUKURU kufanya uchunguzi endapo kuna mazingira yoyote ya rushwa.
Wa kwanza ni Bwana Joseph Makani ambaye ni mkurugenzi wa TEHAMA. Wa pili ni Bi Rahel Mapande, yeye ni afisa ugavi mkuu. Wa tatu ni Bi Sabrina Nyoni, yeye ni mkurugenzi wa sheria, na Bwana George Ntalima, yeye ni afisa usafirishaji. Taarifa zilizomfikia Mheshimiwa Rais zinaonyesha kwamba hadi sasa NIDA imetumia shilingi bilioni 179.6 na kiasi hiki ni kikubwa, na rais angependa ufanyike uchunguzi na ukaguzi jinsi fedha hizi zilivyotumika, maana rais amekuwa akipokea malalamiko ya wananchi kwamba wengi bado hawajapata vitambulisho, lakini anaona kwamba fedha nyingi imeshatumika. Kwa hiyo anataka ufanyike uchunguzi na ukaguzi kujua hela hizi bilioni 179.6 zilivyotumika.
Wakati huo huo, Dkt. Magufuli amemteua aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Mahadhi Juma Mahadhi kwa balozi wa Tanzania nchini Kuwait, huku akiitaka wizara hiyo kuwarejesha nchini mabalozi waliomaliza muda wao akiwemo Batilda Buriani wa Tokyo, Japan na Dr. James Nsekela wa Roma, Italia, ambapo balozi wa Tanzania nchini Uingereza Balozi Peter Kallaghe akiwa tayari amerejeshwa nchini na atapangiwa kazi nyingine. Rais pia ametengua uteuzi wa katibu tawala wa mkoa wa Katavi Madeni Kipande kutokana na kutoridhishwa na utendaji kazi wake. Katika hatua nyingine, katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue amewataka viongozi wa umma na mamlaka husika kutopata kigugumizi katika kusimamia na kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wa umma wanaokiuka sheria, lakini amesisitiza kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazotakiwa.
Hii mtakumbuka ilimsumbua sana rais. Mtu anaharibu hapa, mtu anapata kigugumizi kumchukulia hatua, anajenga hoja utumishi kule, jamani nihamishieni mtu huyu. Rais huyu anasema mchezo huo sasa umekwisha. Kwa hiyo wewe kama ni kiongozi na wewe ni mamlaka ya nidhamu, sehemu moja ya kazi yako ni kuchukua hatua za nidhamu kwa mkosaji pale pale ambapo kosa limefanyika. Kwa hiyo hili naomba sana viongozi wa utumishi wa umma walifanya, kwa sababu bila hivyo sasa wao ndio watabidi washughulikiwe.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.